Ukiangalia kwenye kikosi cha Simba kwa magolkipa waliopo mpaka sasa, anayo Pimpin Kamara ambaye amekuwa na uwezo huo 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 mkubwa, lakini ukimwangalia Yakubu ni golkipa mzuri sana, lakini moja ya changamoto yake kubwa naiona Simba itakuwa ni hilo swala la footwork, sio mzuri sana mguuni, hilo la kwanza. Changamoto nyingine ya pili, Simba sio JKT. Yaani kucheza Simba wakati mwingine inahitaji kuwa na kipaji kikubwa. Kucheza Simba wakati mwingine inahitaji uwe na mentality kubwa, kwa sababu YAKOUB SULEIMAN atakutana na kelele week in week out kwenye kikosi cha Simba.
Yaani ngoja kabla hujaendelea nikuulize. Kamara wakati anatoka Horoya si mazingira tofauti na Simba Sports Club. Yeye amekuja ameadapt kwa haraka na hajaingia kwenye hizo pressure, though alifanya makosa, na kwa nini isiwe kwa YAKOUB na yeye pia akakaa kwenye standard ile ile ambayo alikuwa nayo JKT?
Na ndio nilikuwa namalizia. Ukiangalia hawa ni magoli, yes, Kamara ametoka nchi nyingine, lakini Yakubu ametoka hapa hapa Tanzania. Na ukimwangalia Kamara, sio kwamba hizo pressure alikuwa hakutani nazo. Kama unakumbuka kuna kipindi ambacho Kamara alikuwa anafanya makosa mengi sana na mashabiki wa Simba walikuwa wanamjia juu. Lakini tofauti labda ya Kamara na wachezaji wengine na magolikipa wengine waliowahi kupita Simba ni namna ambavyo ile understanding yake kwamba niko kwenye club kubwa na anajua kabisa atafanya makosa na pressure itakuwa kubwa. Kwa hiyo hata kwa Yakub sisemi kwamba atakwenda kushindwa na pressure ya klabu ya Simba, lakini ni lazima ajiandae kuenda kukabiliana na kila changamoto na kila pressure kubwa ambayo ataipata kwenye kikosi cha Simba. Niseme kwamba sioni sana kama Yakub kuna kitu kikubwa ambacho anaweza kukiongeza kwenye klabu ya Simba, kwa sababu muda mwingi naona atakuwa achezi. Kwa hiyo sasa kama atakuwa muda mwingi achezi, manake uwezo wa kuonyesha kipaji chake kikubwa utatoka wapi? Yaani kutakuwa na changamoto ya muda. Kwa hiyo huwezi kuona kwa namna moja ama nyingine atakuwa anaisaidia sana Simba, kwa sababu atakuwa muda mwingi achezi. Na mimi naona labda YAKOUB SULEIMAN angeendelea kuwa kwenye timu hizi za madaraja ya kawaida, angeweza kulisaidia taifa letu kuliko kuwa kwenye klabu ya Simba, sehemu ambayo mara nyingi atakuwa achezi. Aingia akilini kumtegemea goalkeeper wa timu ya taifa ambayo ameenda kwenye timu ambayo atakuwa achezi mara kwa mara. Lakini unaona alivyokuwa JKT, anapata nafasi ya kucheza JKT, lakini at the same time anapata nafasi ya kucheza kwenye timu ya taifa. Kwa hiyo kwa namna moja ama nyingine, yeye kama mchezaji binafsi, kwa maana ya YAKOUB SULEIMAN, ameenda kwenye timu kubwa na inawezekana amepata fedha kubwa, lakini inawezekana pia ikawa ndo sehemu ambayo YAKOUB SULEIMAN ameenda kuua kipaji chake moja kwa moja.
Pamoja kutokana na wale mabeki ambao wako mbele yake. Kwangu mimi naweza nikatanabaisha kwamba Simba Sports Club mpaka sasa hivi wana imani na madefenders wanne ambao hawa tunaweza tukasema ni regular starters moja kwa moja. Nikimwangalia Wilson Nangu anaweza kawa na tabia ambazo zinafanana na hawa madefenders ambao wapo pale Simba Sports Club, Chamou Karaboue, lakini Rushine De Reuck pia pamoja na Abdulrazak Hamza, wote wanafanana kwa sababu ni maswipers wazuri kutokea nyuma, unaweza ukaanza nao build up kutokea chini, na hiyo ni moja kati ya sifa ambayo anayo. Lakini sifa kubwa ambayo inamtanabaisha vizuri zaidi Wilson Nangu ni kwamba kwenye hawa madefenders wote bado sijamnoti wala sijamwangalia vizuri Rushine De Reuck, lakini nina uwezo wa kuwa na mfano mzuri sana kwa Abdulrazak Hamza pamoja na Chamou Karaboue ni kwamba hawana kasi. Lakini tunamjua kwamba huyu Wilson Nangu pengine anaweza kaigenerate ile kasi kwa uharaka zaidi tofauti na hawa. Kwa hiyo hiyo pia inakuwa ni advantage. Lakini sifa nyingine ni kwamba anapoenda kufanya zile tackling zake ni moja kati ya madefenders ambao miili yao ile nature biological status zao ni kwamba hawana miili mikubwa, kwa hiyo hawawezi kuovercome zile shoulders to shoulders. Kitu ambacho wanachoenda kukifanya ni kwenda tu kuwin mpira, kutafuta mpira sehemu ambapo upo, then kufanya ile clearance. Mfano mzuri, nakumbuka mchezo wa JKT dhidi ya Dar es Salaam Young Africans pale katika kiwanja cha Meja Jenerali Isamuhyo.
Ni kwamba kuna the moment Kasim ambaye alikuwa ni fullback left wa kikosi cha JKT aliweza kuacha space kubwa and then Mudathiri Yahaya kwenda kuitako. Kitu ambacho alichoenda kukifanya Wilson Nangu ni kwenda kucheza mpira, though Mudathiri Yahaya aliweza kuutanguliza ule mpira mbele kutokana na ile kasi na ile desire kwenda kucheza mpira. Wilson Nangu akaenda kucheza mpira and that's the best unaweza kuipata kwake.
Okay.
Kikosi cha kwanza kwenye klabu ya Simba Sports Club. Simba walikuwa wana I mean, Wilson Nangu anaenda kuwa sehemu ya kikosi cha kwanza cha klabu ya Simba Sports Club.
Wilson Nangu Shamu.
Kwa nini Wilson Nangu anaenda kuchukua nafasi? Ni kwa sababu Simba hawana central defender ambaye ni aggressive. Wengi ni wale sophisticated defenders, yaani ni walinzi ambao tunasema wanacheza kiustaarabu sana. Kimtaani wanasema huyu anacheza kitakatifu sana. Sasa kuna baadhi ya games ambazo hutohitaji aina ya walinzi ambao walikuwepo msimu uliopita. Na msimu uliopita ukiangalia asilimia kubwa ya michezo ambayo Simba walikuwa wanapoteza ni michezo ambayo walikuwa wanakosa maamuzi sahihi ya uharaka ya safu ya ulinzi, yani wanakosa ile aggressiveness ya defenders. Rejea mchezo dhidi ya Singida Black Stars kwenye mchezo wa ilikuwa ni FA kwenye CRB Bank Federation Cup pale Tanzanite Kwaraa, tuliona magoli ambao walifungwa ni uzembe wa defenders, walikuwa wanashindwa kuwa aggressive. Rejea michezo ya kimataifa, yes walifika fainali, lakini performance ya safu ya ulinzi licha kwamba waliruhusu magoli machache, yamkini ilikuwa ni kwa sababu ya udhaifu wa wapinzani ambao walikuwa wanakutana nao kwenye eneo la ushambuliaji, lakini tulikuwa tunaona mistakes nyingi sana. Safu ya ulinzi kwa maana defenders wa Simba Sports Club msimu uliopita, central defenders wengi walikuwa na hofu na mechi kubwa. Yaani kwenye mechi kubwa unaona wanatetemeka.
Yeah.
Kwenye mechi kubwa walikuwa wanatetemeka. Lakini Wilson Nangu kaprove kitu. Kwenye mechi kubwa walinzi wa Simba Sports Club si moja, walinzi wakati wote walikuwa wanatetemeka.
Wote.
Walikuwa na makosa mengi sana kwenye mechi kubwa.
We bwana wewe. Hata kamanda Shemaron Fondo.
Si ndo magoli dhidi ya Singida nadhani kwa asilimia kubwa alihusika, sio?
Kipindi kile si walikuwa wamechoka, wacheza match back to back.
Sio amechoka. Sio kwamba amechoka, ni walikuwa na makosa mengi.
Yaani walikuwa na fatiki, sio kama
Kwa hiyo Wilson Nangu ukimwangalia kwenye game ambazo alicheza dhidi ya timu ambazo tulikuwa tunaziona ni top teams kwenye ligi yetu, aliperform vizuri dhidi ya Simba, aliperform vizuri dhidi ya Young Africans, aliperform vizuri. Manake the best defender defends the best attackers, sio? Yani mlinzi bora atawazuia washambuliaji bora. Kwa hiyo sidhani kama kuna mshambuliaji mzuri ambaye alitamba mbele ya Wilson Nangu msimu uliopita. Kama yupo mniletee. Mbali na hapo
Tutakuletea.
Vipi akutana na Alex?
sasa kwa sababu umeshawadhibiti washambuliaji bora wa ligi yako, manake una asilimia kubwa ya kuperform vizuri kwenye ligi yako, sio?
Yes. Naam.
Then tunaenda kwenye michuano ya kimataifa ambapo pia Wilson Nangu ameanza kupata experience, exposure kwenye kikosi cha timu ya taifa. Kwa binafsi naamini kwa performance ya Wilson Edwin Nangu itaenda kuongeza kitu kikubwa kwenye klabu ya Simba Sports Club, aggressiveness, kitu ambacho kilikuwa kinakosekana kwa asilimia kubwa. Kasi ameizungumza vizuri JJ hapo namna ambavyo anaenda kuongeza, kwa sababu wale walinzi kwenye kureact kwenye moments kama ambayo alielezea kwa asilimia kubwa kina Che Malone ambao sasa hayupo, Chamou Karaboue, Brother Kamza, sitaki kuwakosea heshima, lakini Wilson Nangu nadhani yuko far better kuliko central defenders.
Kwa kufupisha kwamba anaingia moja kwa moja ndani ya kikosi cha mnyama.
Wilson Nangu anaenda kuanza kwenye kikosi cha Simba Sports Club.
We bwana wewe.
Yeye pamoja na nani?
Hiyo siwezi kutaja. Hiyo inakuwa ni kazi ya mwalimu sasa. Ila hii ya Nangu hiyo
Oh, hiyo ya Nangu kuingia sio kazi ya mwalimu. Hiyo ya kwako wewe.
naweza nikagarantii. Hiyo risiti itunzeni. Msimu utakavyoanza mtakuja kuniambia.
Naam.
Tumeitunza.
Hiyo itunzeni.
Kama kawaida yetu.